The Lord is speaking to this generation
Bwana anazungumza na kizazi hiki
about the glorious coming of the Messiah.
kuhusu kuja kwa utukufu kwa Masia.
The Lord has raised a sufficient caution
Bwana ameinua tahadhari ya kutosha
about the coming of the great tribulation,
kuhusu kuja kwa dhiki kuu ijayo, dhiki na dhiki kuu.
the tribulation and the great tribulation. And he has raised enough caution
Na ameinua tahadhari ya kutosha
that that dispensation
ya kwamba majira hayo
will be virtually unbearable,
yatakuwa ya kutovumilika kabisa,
that nobody can contain it or bear it.
ya kwamba hakuna yeyote awezaye kuistahimili wala kuivumilia.
And you can see the happenings that these two prophets are prophesying on the earth now.
Mnaweza kuona unabii ambazo hawa manabii wawili wa Bwana wanatoa duniani sasa hivi.
Look at the great demolition of Beirut in Lebanon.
Angalia kule kulipuka kukubwa kabisa kule Beirut, Lebanoni.
And look at the coronavirus.
Na tazama virusi vya korona.
Look at the biblical locusts that I brought to the earth.
Angalieni nzige za kibibilia ambazo nilileta duniani.
Look at how I shook Mount Everest until it was reduced by 1 meter.
Tazama jinsi ambavyo nilitingiza kabisa mlima Everest hadi ikadunishwa kwa mita 1.
Look at the Haiti earthquake.
Tazama tetemeko la ardhi la Haiti.
More than 300,000 died.
Zaidi ya watu 300,000 walikufa.
And I went all the way to warn them in that island.
Na nikaenda kote kote kuwaonya huko kwenye kisiwa hicho,
The island of Hispaniola.
kisiwa cha Hispaniola.
Look at the Chile earthquake.
Tazama tetemeko la ardhi la Chile.
And I went all the way to warn them.
Na nikaenda kote kote kuwaonya.
Look at the earthquake in Sichuan, China.
Tazama tetemeko la ardhi kule Sichuan, Uchina.
In many places, the earthquake in Mexico.
Na maeneo mengi kabisa tetemeko la ardhi kule Mexico.
And so the Lord has raised a sufficient caution
Na hivyo basi Bwana ameinua onyo la kutosha ya kwamba kwa kweli
that indeed the great tribulation is near. The tribulation and the great tribulation are right at the door.
ya kwamba dhiki na dhiki kuu viko mlangoni.
In other words, hidden into that
Kwa maneno mengine, iliyofichwa ndani ya hiyo
is the announcement the Lord is making
ni tangazo ambalo Bwana analifanya
that the Messiah is coming.
ya kwamba Masia anakuja.
And that is now apparent to everybody.
Na hiyo sasa iko wazi kabisa kwa kila mmoja.
And so when the Lord showed me the beast of Revelation chapter 13,
Hivyo basi wakati Bwana aliponionyesha mnyama wa kitabu cha Ufunuo 13,
and I presented to you the dreadfulness, the danger,
nami nikawawasilishia ule ukali hatari,
that you may avoid going into that dispensation,
ili kwamba mpate kuepuka kwenda katika majira hayo, nilikuwa na tume moja
I had one mission: to restrain you, to hold you back, to restrain you from abusing your salvation,
ili kuwazuia, ili kuwazuilia, ili kuwakinga kutokana na kuitusi wokovu wenu,
to restrain you from the apostasy of this day,
ili kuwakinga kutokana na mwanguko wa imani wa siku hii,
to restrain you from sliding into the tribulation,
ili kuwazuia kutokana na kuingia katika dhiki,
and to exhort you and encourage you
na kuwahimiza na kuwainua,
to embrace righteousness
ili kwamba mpate kukumbatia uhaki na utakatifu
and holiness and walk in the fear of God
na kutembea katika hofu ya Mungu,
and restore the reverence unto Jehovah in your Christian worship experience.
na mpate kurejesha ile heshima kwa Yehova katika mwondoko wenu wa ibada.
And then after that, we began now to look at the rapture of the church.
Halafu baada ya hiyo tukaanza sasa kuangazia unyakuzi wa kanisa,
The event that I have seen,
tukio ambalo nimeliona
and I'm trumpeting to the nations.
nami naipigia tarumbeta kwa mataifa
The Lord is encouraging this generation
ya kwamba Bwana anakihimiza hiki kizazi
to be awakened in their souls,
ili kwamba wapate kuamka katika nafsi zao, ili kwamba wapate kuangaziwa, ili kwamba wawe macho, na hivyo basi wawe tayari na kujiandaa
to be enlightened, to be alert, and hence be ready and prepare for the glorious coming of the Messiah.
kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masia.
That there is no better reason for which the Bible was written
Ya kwamba hakuna sababu nyingine iliyo bora kabisa ambayo kwayo Biblia iliandikwa
except that one day you repent
ila tu siku moja utubu
and be born again as a mere mortal
na uokoke kama mtu Anayekufa,
And then finally enter the immortality, the eternity of the kingdom of God.
halafu hatimaye upate kuingia katika ufalme wa umilele wa Mungu,
The unpurchasable kingdom of God.
ufalme wa Mungu ambao hauwezi kununuliwa.
On that day, it will not matter whether you are kings or you are billionaires or you are just a poor widow somewhere.
Katika siku hiyo haitajalisha kabisa iwapo wewe ulikuwa mfalme ama ulikuwa mabilionea ama ulikuwa mjane tu fulani mahali fulani.
What will matter is that for without holiness, nobody will see the Lord.
Kile ambacho kitajalisha ni ya kwamba kwa maana bila utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana.
What will matter is the garment of righteousness, is the garment of entry into the wedding supper of the Lamb.
Kitakachojalisha ni ya kwamba vazi la uhaki ndilo vazi la kuingia katika karamu ya harusi ya mwanakondoo.
So we began to look at the lead scriptures in the Bible that celebrate the rapture of the church.
Hivyo basi tulianza kuangazia maandiko ya mwongozo katika Biblia inayosherehekea kabisa unyakuzi wa kanisa,
The scriptures that illuminate the glorious coming of the Messiah.
maandiko ambayo yanaangaza kuja kwa utukufu kwa Masia,
The scriptures that celebrate the snatching up of the church.
maandiko ambayo yanasherehekea kabisa kunyakuliwa juu kwa kanisa.
And so we saw 1 Thessalonians
Na kwa hivyo tuliona Wathesalonike wa kwanza sura ya 4
chapter 4, verses 13 to 18, if you so will.
mstari wa 13 hadi 18 ukipenda.
But if you narrow it down, verses 16 and 17,
Lakini ukienda chini kwenye mstari wa 16 na 17, mahali ambapo anasema
where he says that that day is of such gravity to God,
ya kwamba siku hiyo ni ya uzito sana kwa Mungu,
to the extent that he will send nobody.
kwa kiwango ya kwamba hata mtuma yeyote.
It says, and for the Lord himself will come down. The Lord himself.
Na anasema ya kwamba kwa maana Bwana mwenyewe atashuka chini, Bwana mwenyewe.
And he says, with a loud command,
Na anasema ya kwamba kwa sauti kuu
with the shout of the archangel, the trumpet of God.
na sauti ya malaika mkuu, sauti ya tarumbeta ya Mungu.
That does not look to me like a baby in the manger.
Hiyo haionekani kwangu mimi kama mtoto kwenye hori la ng'ombe.
That does not look to me like somebody coming to argue with the Pharisees.
Hiyo hainifanani kama mtu ambaye anakuja kubishana na Mafarisayo.
That does not look to me like somebody who is coming to preach in the byways of New York City.
Hiyo hainifanani kama mtu ambaye anakuja kuhubiri katika vichochoro na njia za mji wa New York.
Somebody who is coming to walk the roads of Polenheim, the roads of Frankfurt,
Mtu ambaye anakuja kutembea katika barabara za Polenheim, barabara za Frankfurt, barabara za Dresden, za Hamburg, za München.
the roads of Dresden, of Hamburg, of München. Does not look to me like somebody coming to walk around in Berlin with a flyer, with handbills giving people.
Hainionekani kama mtu ambaye anakuja kutembea kule Berlin akiwa na vipeperushi akivipatia watu
In the city that never sleeps.
katika mji ambao kamwe haulali, Berlin.
Berlin. No.
Hapana.
Coming with the trumpet call of God.
Akija na sauti kuu ya tarumbeta ya Mungu,
The shout of God.
sauti ya Mungu, sauti ya malaika mkuu.
The voice of the archangel. That sounds to me more like somebody coming with pomp and color.
Hiyo inionekania kama mtu ambaye anakuja na ukuu na fahari,
Like somebody coming like a glorious, victorious king.
kama mtu anayekuja kama mfalme aliye wa utukufu aliyeshinda,
Coming as a triumphant king.
akija kama mfalme aliyeshinda,
Enjoying the might of his victory
akifurahia kabisa ukuu wa ushindi wake ili kulichukua kanisa.
to take the church. And I said, that gives us an ample opportunity as a generation
Nami nilisema ya kwamba hiyo inatupatia nafasi mwafaka kabisa kama kizazi
to prepare and be snatched away.
ili tupate kujiandaa tunyakuliwe,
So we may not live to see the events like you see in Lebanon right now, Beirut.
ili kwamba tusije tukaishi kuona matukio kama vile tunavyoona kule Lebanon, Beirut.
Things are going to get worse on this earth.
Mambo yanaenda kuwa mabaya zaidi duniani humu.
When Jesus was asked to predict and make a prediction of how the earth will be in the future,
Wakati Yesu alipoulizwa ili kwamba afanye utabiri kuhusiana na jinsi ambavyo dunia itakuwa katika siku za usoni,
he did not give a good prediction.
hakupeana utabiri mzuri.
He placed it in Matthew 24.
Aliiweka kwenye Mathayo 24
And he said there will be tremendous deception.
na akasema ya kwamba kutakuwa Kutakuwepo na uovu mkuu.
And he said there will be bloodshed.
Na akasema ya kwamba kutakuwepo na umwagaji wa damu, kutakuwepo na njaa,
There will be famine. There will be diseases and pestilences.
kutakuwepo na magonjwa na maradhi.
Hey!
Hey!
And so, this hour serves us a wonderful privilege
Na kwa hivyo saa hii inatupatia tunku iliyomurwa kabisa,
to be able to prepare in earnest,
ili kwamba tupate kujiandaa katika dharura, kutubu bure bila malipo, na tuwe watakatifu bure bila malipo, na tunyakuliwe juu bure bila malipo.
to repent free of charge, and to be holy free of charge, and be taken up free of charge. Nobody is charging you.
Hakuna mtu anayewalipisha.
It was all paid at the Calvary cross.
Yote yalilipwa kwenye msalaba wa Kalvari.
And that's why we saw one of the lead scriptures of the rapture.
Na ndiyo sababu tuliona mojawapo ya andiko la mwongozo katika unyakuzi,
1 Thessalonians chapter 4, as I said,
kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 nilivyosema,
verses 16 and 17.
mstari wa 16 na 17.
We began to look at another lead scripture
Tulipoanza kuangazia andiko lingine la mwongozo
that celebrates the rapture of the church,
ambalo linasherehekea unyakuzi wa kanisa,
that illuminates and highlights the glorious coming of the Messiah.
ambaye inaangaza na kukweza kuja kwa utukufu kwa Masia.
The scripture in John chapter 14,
Kitabu cha Yohana sura ya 14
verses 1 to verse 6.
mstari wa kwanza hadi wa 6.
And that is where today I want us to center our conversation,
Na hapo ndipo ninataka tuweke mazungumzo yetu,
because there are some things I want to pull out that the Lord has embedded there for this generation, so blessed, so beloved.
kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo ninataka kudokeza kutoka pale, ambayo Bwana ameyaweka pale kwa kizazi hiki kilichobarikiwa sana.
Because he's saying that Jesus began
Kwa sababu anasema ya kwamba Yesu alianza
from the Gospel of John chapter 12.
katika Injili ya Yohana sura ya 12, alianzia pale.
He began to prepare his disciples for his departure.
Alianza kuandaa wanafunzi wake kwa ajili ya kuondoka kwake.
And it was such a heavy conversation. So he began to break it down and release it in small doses.
Na yalikuwa mazungumzo mazito kabisa. Hivyo basi akaanza kuivunja vunja na kuiachilia pole pole.
And he saw all the way, John chapter 13.
Na tuliona kote kote kwenye Yohana sura ya 13,
At one point he even said, my heart is so heavy, my heart is so troubled.
kwa wakati mmoja hata
The Messiah himself, the King of Peace, had no peace.
Masia mwenyewe, mfalme wa amani, hakuwa na amani. Akasema ya kwamba moyo wangu ni mzito sana, moyo wangu unasumbuka.
And he was breaking the news to them that soon you will not see me.
Na alikuwa anawapatia habari ya kwamba hivi karibuni hamtaniona.
And he was saying, and the place where I am going, you cannot come.
Na alikuwa anasema, na mahali ambako ninaenda hamuwezi kuja.
And yet these are people that had left their occupation of the noonday, their daily occupations, and followed him and believed him and walked with him.
Na ilhali hawa ni watu ambao walikuwa wameziacha taaluma zao, kazi zao za kila siku, na kumfuata na kumtii.
And they knew that he's going to establish the kingdom of Israel.
Na walijua ya kwamba anaenda kuimarisha ufalme wa Israeli,
He's going to distribute ranks and positions.
anaenda kupeana vyeo na nafasi.
So there was that hope.
Hivyo basi kulikuwepo na hilo tumaini.
And then all of a sudden, now the Messiah has to announce his departure.
Halafu ghafla bin vu, sasa Masia apaswa kutangaza kuondoka kwake.
And as we are going to see now,
Na kama vile tunaenda kuona sasa katika maandiko,
in the scriptures, the manner in which the Messiah is going to depart,
njia ambayo Masia anaenda kuondoka nayo,
if you are not very steady in your faith,
iwapo haujaimarika katika imani yako,
you might think that this is a total failure, this mission here. Because he's going to be killed and the disciples are going to scatter.
huenda ufikirie ya kwamba hii huduma hapa imeshindwa kabisa kabisa, kwa sababu anaenda kuuawa na wanafunzi wanaenda kutawanyika.
And you'll see that things get so bad
Na mtaona ya kwamba mambo yanakuwa mabaya zaidi,
until Peter goes back to fishing. People scatter and go back to their old life.
kiasi kwamba Petro anarudi katika kuvua samaki, watu wanatawanyika na kurudi katika maisha yao ya kale.
Things get so bad that they are not able to identify with the Messiah.
Mambo yanaharibika sana zaidi kiasi kwamba hawawezi tena kujitambulisha na Masia.
And so that is what the Lord saw in their hearts. He saw that their hearts were very heavy.
Hivyo basi hicho ndicho Bwana aliona katika mioyo yao. Aliona ya kwamba mioyo yao ilikuwa mizito sana.
If this prophet who is speaking with you
Iwapo huyu nabii ambaye anazungumza pamoja nanyi
can see so much in the future,
anaweza kuona mengi sana katika siku za usoni
including the rapture of the church, I've seen it.
kuhusisha unyakuzi wa kanisa. Nimeiona,
I've seen even the glorious stairs that appear in the clouds.
nimeziona hata ngazi za utukufu ambazo zitakuja katika anga.
I've even seen the church that has entered heaven worshiping before the throne of Yahweh.
Hata nimeliona kanisa ambalo litaingia mbinguni wakiabudu mbele ya enzi ya Yahweh.
So if these two prophets can see that far, very far, that much far,
Hivyo basi ikiwa hawa manabii wawili wanaweza kuona umbali sana zaidi wa namna hiyo,
then how much more does the Messiah himself see that much far?
hivyo basi ni kiasi gani basi Masia mwenyewe anavyoona umbali sana zaidi wa namna hiyo?
So he had already seen that their hearts are so heavy, they are troubled, and some of them will depart, they will deny him.
Hivyo tayari alikuwa ameona ya kwamba mioyo yao ni mizito kabisa, wanasumbuka kabisa, na wengine wao wataondoka, watamkana.
He had seen that they would go back to fishing.
Alikuwa ameona ya kwamba watarudi kuvua samaki.
They will say this mission was a total failure and go back to the lake.
Watasema ya kwamba hii huduma ilishindwa kabisa kabisa, na warudi katika ziwa.
And then he gives a prophecy in front of them. He gives a prophecy to their leader, who was Peter, the one that seemed a little stronger than all.
Halafu anapeana unabii mbele yao wote, anapeana unabii kwa kiongozi wao Petro, ambaye alionekana kuwa na nguvu zaidi kuliko wengine.
The one whose faith seemed to be much stronger.
Yeye ambaye imani yake ilionekana kuwa thabiti kabisa.
And he says, you, Peter.
Na akasema, wewe Petro.
When Peter asked him, Lord, where are you going to? Why can't I follow you?
Wakati Petro alipomuuliza ya kwamba Bwana, unaenda wapi? Je, kwa nini siwezi kukufuata?
I am ready even to die for you, he says.
Niko tayari hata kufa kwa ajili yako, akasema.
And all of them were seated there.
Na wote walikuwa wamekaa pale
And they heard the Messiah now give the prophecy to Peter. An ominous prophecy.
na wakamsikia Masia akipeana unabii kwa Petro, unabii mbaya sana kwa Petro.
And he told him, Peter, before the rooster crows, you will deny me 3 times.
Na akamwambia Petro, kabla jogoo hajawika
So he devastated everybody.
utanikana mara tatu. Hivyo basi akamvunja kila mtu moyo.
They said, if Peter is going to deny him, how about us then?
Wakasema, je, iwapo Petro anaenda kukukana, vipi kuhusiana nasi basi?
It was such a time and a half
Ulikuwa wakati wa ajabu na nusu,
when the Messiah was announcing his departure.
wakati Masia alikuwa anatangaza kuondoka kwake,
And he saw that their hearts were troubled.
na akaona ya kwamba mioyo yao ilikuwa inasumbuka.
And so when he began to comfort them,
Na hivyo alipoanza kuwafariji,
then the greatest prophecy of the rapture appears.
hivyo basi ukatokea unabii mkuu zaidi kuhusiana na unyakuzi,
When he told them that let not your hearts be troubled.
alipowaambia ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu,
Trust in God.
mwaminini Mungu, muniamini nami pia.
Trust also in me. And he says he's going to the Father's house, prepare a place for them. And when he goes to do so, he must come back and take them to climb the glorious stairs.
Na akasema ya kwamba anaenda katika nyumba ya Baba ili kwamba kuandaa makao kwa ajili yao, na wakati ambapo atarudi atachukua ili kwamba wapande kuzipanda ngazi za utukufu.
So that is going to be our lead scripture, blessed people.
Hivyo basi hilo linaenda kuwa andiko letu la mwongozo, watu wabarikiwa.
John chapter 14,
Yohana sura ya 14,
and I'm reading from verses 1 down.
nami nasoma kuanzia mstari wa kwanza kwenda chini.
Our lead scripture, you could say, is the entire chapter,
Andiko letu la mwongozo tunaweza kusema ni sura yote mzima,
or you could say it's verse 1 to verse 6
ama unaweza kusema ni kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6 ya kitabu cha Yohana sura ya 14.
of the book of John 14. And my purpose is one here.
Na makusudi yangu ni moja hapa,
My assignment by the Lord here tonight
kazi yangu na Bwana hapa usiku wa leo
is to be able to bring to you
ni ili kwamba nipate kuwaletea
The gravity of the rapture,
Uzito wa unyakuzi,
the privilege of preparing is a privilege
tunku ya kujiandaa ni tunku,
that you may get to be able to change your ways.
ili kwamba mpate kubadilisha njia zenu
And now hearken unto the righteousness and the holiness of God.
na sasa mpate kuzingatia uhaki na utakatifu wa Mungu
And bring repentance into your life.
na kuleta toba maishani mwenu na mwachane na dhambi zote,
And abandon all sin. That when the Messiah does come, as we are going to see,
ya kwamba wakati Masihi atakapokuja, kama vile tutaenda kuona,
he may find a generation ready
apate kupata kizazi kikiwa tayari
in the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
And so verse 1, he says, do not let your hearts be troubled.
Mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
I've given you the background that caused their hearts to be troubled.
Nimewapatia uwepo ambayo ilisababisha mioyo yao kusumbuka.
Do not let your heart be troubled.
Msiwache mioyo yenu ifadhaike.
He saw that their hearts were troubled.
Aliona ya kwamba mioyo yao inafadhaika.
Why were their hearts troubled?
Je, ni kwa nini mioyo yao ilikuwa inasumbuka?
Their hearts were troubled
Mioyo yao ilikuwa inasumbuka
because the Messiah was going away.
kwa sababu Masihi alikuwa anaondoka.
Their hearts were troubled because Christ Jesus of Nazareth was going away.
Mioyo yao ilikuwa inasumbuka kwa sababu Kristo Yesu wa Nazareti alikuwa anaondoka.
Their hearts were troubled
Mioyo yao ilisumbuka
because any moment now they are going to have to live without Jesus.
kwa sababu wakati wowote kuanzia sasa itabidi waishi bila Yesu.
And you can see that there is a message right away as we begin being transmitted to the nation.
Na mnaweza kuona ya kwamba kunao ujumbe moja kwa moja tunapoanza ambao unapeanwa kwa mataifa.
Because the Lord is saying that the troubles of this earth,
Kwa sababu Bwana anasema ya kwamba masumbuko ya dunia hii
they are happening because of people not taking Jesus.
yanatendeka kwa sababu ya watu kukosa kumchukua Yesu.
In other words, he's saying,
Kwa maneno mengine anasema
the troubles you see on this earth
ya kwamba masumbuko mnayoona duniani humu
is because of lack of Jesus.
ni kwa sababu ya kukosa Yesu.
Absence of Jesus in the lives of man.
Ukosefu wa Yesu katika maisha ya mwanadamu.
Absence of Jesus in nations.
Ukosefu wa Yesu kwenye mataifa.
Absence of Jesus in the church.
Ukosefu wa Yesu kanisani.
Because he says, do not let your hearts be troubled.
Kwa sababu anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu.
And I gave you a little preamble
Nami niliwapatia utangulizi kidogo
to understand why their hearts were troubled.
ili kuelewa ni kwa nini mioyo yao ilikuwa inasumbuka.
Because they quickly grasped
Kwa sababu kwa haraka kabisa walishika ya kwamba hivi karibuni
that very soon they are going to have to live without Jesus.
wanaenda kuishi bila Yesu.
And that is why they were even scattered.
Na ndio sababu
Some went back to fishing.
hata wakatawanyika, wengine wakarudi kuvua samaki, wakarudi nyuma.
They backslid. In other words, right from this first statement here,
Kwa maneno mengine, kuanzia tu kwa hii kauli ya kwanza hapa,
the Lord is speaking to the present-day Church of Christ.
Bwana anazungumza kwa kanisa la leo hii la Kristo, na anasema
And he's saying, if you don't grasp Jesus very well in the present church,
ya kwamba iwapo hautamshika Yesu vizuri kabisa kwa kanisa la leo hii,
you are going to backslide.
unaenda kurudi nyuma.
In other words, the absence of Jesus is going to cause the hearts of men to be troubled.
Kwa maneno mengine, ukosefu wa Yesu unaenda kusababisha mioyo ya wanadamu wapate kusumbuka.
And that is what you see all the time on this earth.
Na hicho ndicho ambacho unaona kila wakati duniani humo.
Jesus is the answer and the solution for this world.
Yesu ndiye jibu na suluhisho kwa dunia hii.
That is what he's saying here.
Hicho ndicho anasema hapa, kwa sababu anasema
Because he's saying, do not let your hearts be troubled.
ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, wakati ambapo tayari ameona
When he has already seen that their hearts are already troubled
ya kwamba tayari mioyo yao inasumbuka
because of the absence of Jesus that is going to consume.
kwa sababu ya ukosefu wa Yesu ambao unaenda kuwepo.
And there's no better scripture that speaks to this generation
Na hakuna andiko lililo bora zaidi ambalo linazungumza kwa hiki kizazi
than this scripture here in John 14.
kuliko andiko hili hapa kwenye Yohana 14.
And we're going to look at what a troubled heart is.
Na tunaenda kuangazia, je, moyo unaosumbuka ni upi?
And he says, do not let your hearts be troubled.
Na anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu,
You believe in God.
ninyi Mwaminini Mungu,
Believe also in me.
muniamini na mimi pia.
That is a very powerful statement.
Hiyo ni kauli yenye nguvu kabisa.
He's seeing their hearts and he's doing a diagnosis, a spiritual diagnosis.
Anaona mioyo zao, naye anafanya uchunguzi wa kiroho.
He's looking into their hearts and he's seeing that they are pensive, they are heavy,
Anaangalia mioyoni mwao na anaona ya kwamba ni mizito na wanasumbuka.
and they are troubled. And in that problem,
Na katika shida hiyo
he gives a solution. He gives an answer.
anapeana suluhisho, anapeana jibu, anafanya uchunguzi,
He makes the diagnosis. And then he gives the medication, the answer for a troubled heart. Hey!
halafu anawapatia tiba, anawapatia jibu kwa moyo unaosumbuka.
In other words, the wonderful physician,
Kwa maneno mengine, yeye aliye tabibu mwema,
the great prince of the peace of the hearts of man,
yeye aliye mfalme mkuu wa amani kuu ya mioyo ya wanadamu, anaangalia mioyo zao
he checks their hearts. And he sees that the disciples, the church, is troubled in her heart.
na anaona ya kwamba wanafunzi, kanisa linasumbuka mioyoni mwao.
And then, wonderful enough,
Halafu aliye wa ajabu vya kutosha anapeana jibu,
he gives the answer. He said, do not let your hearts be troubled.
akasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu.
Why?
Kwa nini?
Because from verse 12,
Kwa sababu kuanzia sura ya 12 alikuwa anawaambia ya kwamba anaondoka, ni lazima aondoke.
he kept telling them that he is leaving. He must depart. At one point he said, I came from the Father. I am returning to the Father.
Kwa wakati mmoja akasema ya kwamba nilitoka kwa Baba, ninarudi kwa Baba.
And so, when he finds their hearts troubled,
Na kwa hivyo anapopata mioyo yao inasumbuka, hapo basi anapeana suluhisho,
then he gives the solution. And he says the solution is this.
na anasema ya kwamba suluhisho ni hii: mwaminini Mungu, mniamini nami pia.
Believe in God. Believe also in me. Trust in God.
Msadiki Mungu, mnisadiki nami pia.
Trust also in me. And that is so powerful because the messenger of God,
Na hiyo ni ya nguvu kabisa, kwa sababu mjumbe wa Mungu, mpatanishi
the mediator that was sent to mediate man with God,
ambaye alitumwa ili kufanya upatanishi kati ya Mungu na mwanadamu, sasa anawapatia suluhisho.
is now giving them the solution. He said, I am here.
Akasema ya kwamba niko hapa, niko hapa.
I am here. And it's so powerful as you read this.
Na ni ya nguvu kabisa unaposoma haya.
And he said, trust in God, believe in God.
Na akasema ya kwamba mwaminini Mungu, mniamini nami pia.
Believe also in me. In other words, he's telling them,
Kwa maneno mengine anawaambia, je, mwajua
are you aware? John chapter 1, verse 1.
Yohana sura ya 1 mstari wa 1,
In the beginning was the Word.
hapo mwanzo alikuwepo neno,
The Word was with God.
naye neno alikuwa pamoja na Mungu,
And the Word was God.
naye neno alikuwa Mungu.
In other words, he's saying, why do you panic?
Kwa maneno mengine anasema kwamba je, kwa nini mna wasiwasi?
I am God the Son, he was saying.
Mimi ni Mungu Mwana, alikuwa anasema.
And he was saying, it is good for you for me to go,
Na alikuwa anasema ya kwamba ni vyema kwa ajili yenu kwangu mimi kwenda,
because I'm going to prepare. Let's read it further.
kwa sababu ninaenda kuandaa. Wacha tusome zaidi.
He says, believe in God, believe also in me.
Anasema mwaminini Mungu, mniamini na mimi pia.
So the troubles of this world,
Kwa hivyo masumbuko ya ulimwengu huu, anasema,
he's saying, can only be cured
yanaweza tu kutibiwa
when the people of this world
wakati watu wa dunia hii
will start believing in the God of Israel.
watakapoanza kumwamini Mungu wa Israeli,
When they will start believing in Jehovah
watakapoanza kumwamini Yehova na Kristo wake
and his Christ, whose name is Christ Jesus, my Lord,
ambaye jina lake ni Kristo Yesu, Bwana wangu, Mwokozi wangu, Mkombozi wangu, Mfalme wa amani, Mshauri wa ajabu, Mwana wa Adamu, Mwana wa Mungu aliye hai, mkate ulio hai, maji yaliyo hai, jiwe lililo hai, Masia, Mkombozi, rafiki wetu, Baba wa milele, Mshauri wa ajabu.
my Savior, my Redeemer, Prince of Peace, Wonderful Counselor, Son of Man, Son of the living God, the living bread, the living water, the living stone, the Messiah, the Redeemer, our friend, everlasting Father, wonderful Counselor. You can go on and on forever.
Unaweza kuendelea na kuendelea milele.
The branch, the root of David,
Tawi, shina la Daudi,
the Lion of the tribe of Judah.
simba la kabila la Yuda, anasema
He's saying that the solution for this generation
ya kwamba suluhisho kwa hiki kizazi
is going to come from nowhere else
haiendi kutoka mahali kwingine
other than believing in God and in the Messiah.
ila tu katika kumwamini Mungu na katika
I don't mean a Muslim God.
Simaanishi Mungu wa Waislamu,
I don't mean a Hindu God.
simaanishi Mungu wa Wahindi,
I don't mean a Buddhist God.
simaanishi Mungu wa Wabudhi.
No.
Hapana,
I mean the God of Israel
ninamaanisha Mungu wa Israeli
and Christ Jesus, his Son.
na Kristo Yesu mwanawe.
And he says that the solution to the problems of this earth is not going to come from the UN or the World Health Organization or the World Bank or the IMF.
Na
It is going to come from the Lord, the God of Israel, and the Messiah, his Son.
anasema ya kwamba suluhisho ya shida za ulimwengu huu haiendi kutoka katika Umoja wa Mataifa ama shirika la afya duniani ama katika benki ya dunia. Inaenda tu kutoka kwa Mungu mkuu mwenyezi na Kristo Yesu mwanawe.
He says, do not let your hearts be troubled.
Anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu,
You trust in God,
ninyi mwaminini Mungu, mniamini na mimi pia.
trust also in me. And look at the solution. Look at where he directs the hearts of man, where he directs the troubled hearts.
Natazama mahali ambapo anaelekeza mioyo za wanadamu.
All of you on the earth, and I'm going to handle your situations.
Ninyi nyote duniani, nami naenda kushughulikia shida yenu usiku wa leo.
All the troubled hearts on the earth.
Mioyo yote inayosumbuka duniani,
Troubled in one way, persecuted in another.
inayosumbuka katika njia moja au nyingine na kuteswa katika njia nyingine.
Look at the solution he lays here.
Tazama suluhisho ambayo anaweka hapa.
And then he says,
Halafu
my Father's house has many rooms.
anasema ya kwamba nyumbani kwa baba yangu kunayo makao mengi.
If that were not so,
Kama isingelikuwa hivyo
I would have told you.
ningeliwaambia,
But I am going there
lakini nakwenda huko
to prepare a place for you.
kuandalia mahali.
Look at where he's focusing the hearts that are troubled in this generation.
Angalia mahali ambapo anazilenga zile mioyo ambazo zinasumbuka katika kizazi hiki.
Look at where he's focusing the solution he's giving to their hearts that are troubled and troubled, persecuted and tempted, under trials and all this.
Tazama mahali ambapo anaelekeza mioyo ambazo zinasumbuka na kuteswa na kupitia mateso na majaribu na haya yote.
He's directing them to the kingdom of God. Hallelujah.
Anazielekeza katika ufalme wa Mungu. Hallelujah.
He's talking to those whose hearts are troubled today in the church.
Anazungumza na wale ambao mioyo yao inasumbuka leo hii kanisani.
Because sometimes as a Christian, you are being persecuted.
Kwa sababu wakati mwingine kama Wakristo mnateswa kabisa.
And he's saying, sometimes because you choose holiness, so you are persecuted.
Na anasema
Your heart is troubled.
wakati mwingine kwa sababu umechagua utakatifu, hivyo basi unateswa, moyo wako unasumbuka.
He said, trust in God. Trust also in me. Trust in God.
Anasema ya kwamba sadiki Mungu.
He's saying that he's directing the troubled heart to God himself, to the kingdom of heaven,
Anasema ya kwamba anazielekeza mioyo zinazosumbuka kwa Mungu mwenyewe,
to the Comforter himself.
kwa mfariji mwenyewe.
Hey, what a beautiful solution.
Hey, ni suluhisho la kupendeza namna gani?
And he's saying that when your hearts are troubled
Na anasema ya kwamba wakati moyo wako unaposumbuka
by this life on this earth here,
kama maisha haya duniani hapa,
the abuses of this life,
matusi ya maisha haya,
he's directing them. He said, no, you focus on heaven. There is a habitation being prepared for you. There is a place for you. He's directing them to the permanent residence of God in heaven in eternity. Hallelujah. What a mighty solution.
anazielekeza katika ufalme wa Mungu.
He's directing the troubled hearts
Anasema anaelekeza zile mioyo zinazozunguka
to the kingdom of God.
kwa ufalme wa Mungu.
He's giving them a permanent solution.
Anawapatia suluhisho ya kudumu.
And he's directing them to the dwelling of God, which is prepared in heaven for them.
Na anawaelekeza kwa makazi ya Mungu ambayo yameandaliwa mbinguni kwa ajili yao.
And he's saying that while there may be tears here,
Na anasema ya kwamba pengine wako katika machozi hapa,
while here there may be mourning and funerals,
wakati hapa huenda wanaweza kuwa wanaomboleza na kwenye matanga,
disease and diabetes and cancer,
magonjwa na kisukari na saratani, virusi vya korona na talaka, kutoajiriwa na ukosefu, chochote kile ambacho ni shida.
coronavirus, and divorce. unemployment, and depravity, whatever the problems. But he's saying up there,
Lakini anasema kule juu
there will be no tears.
hakutakuwepo na machozi,
There will be no funeral directors.
hakutakuwepo na wakurugenzi wa mazishi,
There will be no employment offices for you to go and register and say you are not employed. Hallelujah. There will be no lack. There will be no cancer.
Hakutakuwepo na afisi za kuajiriwa ambapo utaenda kujisajili.
There will be no cancer.
Hakutakuwepo na saratani, hakutakuwepo na kisukari,
There will be no diabetes. There will be no morgues.
hakutakuwepo na vyumba vya kuhifadhi maiti,
There will be no abusers there.
hakutakuwepo na wale wanatusi kule.
Aye, what a mighty solution for the church.
Ni suluhisho kuu namna gani kwa kanisa?
He's directing their hearts into the kingdom of glory.
Anaelekeza mioyo zao kwa ufalme wa utukufu.
Did you understand the Lord?
Je, mlimwelewa Bwana?
This is very powerful here on the rapture of the church.
Hii ni ya nguvu kabisa hapa kuhusu unyakuzi wa kanisa.
Then he's saying, let not your hearts be troubled.
Na anasema ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu.
He said, don't allow it.
Alisema ya kwamba msiruhusu.
We are going to see what he means by the heart.
Tunaenda kuona kile ambacho anamaanisha kwa kuhusiana na moyo.
The heart is your inner being.
Moyo
The soul is the spiritual center of you.
ndiyo ule utu wako wa ndani, ile shina la
The heart is what makes discernment.
moyo ndiyo ambayo inafanya upambanuzi.
The heart is the one that Jesus died for. Hey!
Moyo ndiyo ambayo Yesu alikufa kwa ajili yake.
And that's why you see he's trying to protect their hearts.
Na ndio sababu unaona kwamba anajaribu kuilinda mioyo yao,
Because a heart that is troubled,
kwa sababu moyo ambao unasumbuka,
if it is not protected properly with the right medicine,
iwapo haijalindwa vizuri na dawa inayofaa,
it will backslide and go back to fishing. It will go into apostasy. That is what Jesus was fighting here. Hallelujah.
itarudi nyuma na kwenda katika
That they may not go back to their own life.
ili kwamba wasije wakarudi tena katika maisha yao ya kale.
Many Christians today in the present day church have backslid. You backslide because when your hearts are troubled, you fail to find. You do not get the right answer, the right solution, the right medicine.
Wakristo wengi leo hii wamerudi nyuma.
Wameanguka kutoka kwa wokovu, kwa maana wakati mioyo zao ziko nzito, zimetawanyika, zimesumbuka na maisha hili, hawapati dawa vilivyo, dawa kamilifu, dawa correct. Sasa wanaanguka, wanarudi kwa dhambi. Hey! And he says, this generation, there are so many broken hearts.
Na anasema ya kwamba hiki kizazi kuna mioyo mingi kabisa ambazo zimevunjika.
There are so many troubled hearts in the church.
Kuna mioyo mingi kabisa inayosumbuka kanisani.
And if they don't find the proper help, which Jesus is diagnosing, is prescribing here,
Na iwapo hawatapata msaada unaofaa ambao Yesu anapeana hapa,
then they are going to go back to fishing
basi watarudi kuvua samaki kwenye ziwa, na itakuwa aibu
in the lake. And will be a shame to the cause of the gospel.
kwa kazi ya msalaba.
Hey, and he's saying here, I am going there
Hey. Na anasema hapa, anasema ya kwamba ninakwenda huko
to prepare a place for you.
kuandalia mahali kwa ajili yenu.
And he's saying that when your hearts are troubled like the disciples,
Na anasema ya kwamba wakati mioyo yenu inapofadhaika kama ya wanafunzi,
because they were so distraught, they were destroyed,
kwa sababu walikuwa wamevunjika mioyo sana, walikuwa katika uoga,
they were in fear. Because they said, look, these people will kill us when you leave.
kwa sababu walisema kwamba tazama, hawa watu watatuua utakapoondoka.
They were worried that there would be absolute failures in life.
Walikuwa na wasiwasi kabisa ya kwamba kutakuwepo na makosa mengi kabisa kwenye maisha.
They were worried that people would laugh at them
Walikuwa na wasiwasi ya kwamba watu watawachekelea,
because they gave up everything to follow Jesus.
kwa sababu walipeana kila kitu ili kwamba kumfuata Yesu.
And so now, they were so scared.
Hivyo basi sasa walikuwa na wasiwasi.
And then he's telling them, don't worry.
Alafu anawaambia ya kwamba msijali,
Don't let your hearts be troubled.
ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu,
Focus on the unpurchasable reward,
mtazamie ile tuzo ambayo haiwezi kununuliwa, ile zawadi ya umilele
the eternal gift that God will give you that you may dwell in the mansions of New Jerusalem. When I looked at that city, I cried.
ambayo Mungu atawapatia wakati mtakaa katika Mji wa kupendeza sana wa Yerusalemu. Nilipoutazama mji huo niliuliza,
The new Jerusalem of God inside heaven.
ndio Yerusalemu mpya ya Mungu ndani ya mbingu.
When I saw, I just imagined what it means to live in there.
Nilipouona niliwazia tu kile ambacho inamaanisha kuishi mle ndani.
And there is a time the Lord actually took me to one of the habitations.
Halafu kuna wakati Bwana alinipeleka katika mojawapo ya makazi.
There is so much I could reveal to you.
Kuna mengi kabisa
As you can tell, I know so much. God has revealed to me so much that you need to know.
kama vile mnaweza kutambua, Mungu amenifunulia mengi sana ambayo mnahitaji kujua.
One of the habitations, he walked me in there. It is a splendor. Forget about the earth.
Mojawapo ya vyumba alinitembeza mle ndani ni ya kupendeza, ya kifahari kabisa. Sahau kuhusu dunia,
There is no measure of comparison. You cannot.
hauwezi kuilinganisha kabisa kabisa.
And so he's saying that when your hearts are troubled
Na kwa hivyo anasema ya kwamba wakati mioyo yenu inasumbuka
by the abuses of this life,
na matusi ya ulimwengu huu,
and literally everybody goes through a troubled heart
na kimsingi kila mtu anapitia moyo unaosumbuka katika dunia hii.
in this earth, and that's why Jesus is speaking to this generation using the same scripture.
Na ndio sababu Yesu anazungumza na hiki kizazi akitumia andiko hilo hilo.
But he's saying that when your hearts are troubled,
Anasema kwamba wakati mioyo yenu inaposumbuka,
focus on eternity,
mtazamie umilele,
where God is preparing a room, a place with your name on it. Aye.
mahali ambapo Mungu anaandaa chumba mahali likiwa na jina lako juu yake.
And he says he's going there to prepare a place for them.
Na anasema ya kwamba anaenda huko kuandalia mahali.
He's saying, don't worry about these little things in this life here. This is perishable. This life, coronavirus alone comes and destroys the whole earth. Life loses meaning right away.
Anasema ya kwamba msijali kuhusiana na hivi vitu vidogo vidogo hapa duniani, kwa sababu hivi vitu vidogo,
A little thing like coronavirus comes
kitu kidogo tu kama vile virusi vya korona inakuja
and totally upsets the equilibrium of life on the earth.
na kisha kubadilisha kabisa kabisa mpangilio wa maisha hapa duniani.
A virus you cannot see with your eyes
Kirusi ambacho hauwezi kuona na macho yako, ambaye nilitoa unabii wake.
that I prophesied. And then he says here, John 14 verse 3,
Alafu anasema hapa Yohana 14 mstari wa 3, nami nikienda
and if I go and prepare a place for you,
na kuandalia makao, nitarudi, nitarudi tena na kuwachukua, ili mkae pamoja nami, ili nanyi pia
I will be back. I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am.
mpate kuwa mahali nilipo.
So in that comforting of the disciples,
Hivyo katika huko kuwafariji wanafunzi,
then the biggest prophecy of rapture appeared.
hapo basi unabii mkubwa kabisa wa unyakuzi ukatokea,
When the Messiah now said he will come back to take the church into the kingdom of glory.
wakati ambapo Masia alisema ya kwamba atarudi tena ili kulichukua kanisa na kulipeleka kwenye ufalme wa utukufu.
Very powerful antidote for their troubled hearts. Very powerful medication for their troubled hearts. He said, no, don't worry. I will be back. I am coming back.
Ni dawa kubwa kabisa ya nguvu kabisa kwa mioyo inayosumbuka. Alisema ya kwamba msiwe na wasiwasi, kwa maana nitarudi tena, nitarudi tena, ninarudi tena,
I will be back. I am coming back. I ain't done yet with the world.
sijamalizana bado na dunia.
I am coming back. If someone tells you, I will be back, that person is coming back.
Iwapo mtu atakwambia kwamba nitarudi, mtu huyo atarudi.
He says, I ain't done yet with the earth.
Akasema ya kwamba sijamalizana bado na dunia,
I have not yet finished with the earth.
sijamalizana bado na dunia.
What an assurance that the Jesus they were worried is going to depart and leave them was now saying he will come back himself to take them. Hey.
Ni hakikisho kuu namna gani ya kwamba Yesu yule yule ambaye walikuwa na wasiwasi ya kwamba anaondoka, sasa anawaambia ya kwamba atarudi tena na kuwachukua, akiwaahidi
Promising them that he will not abandon them,
ya kwamba hatawaacha,
but he will come back for them.
lakini atarudi tena kwa ajili yao.
That is the most powerful promise in the Bible.
Hiyo ndio ahadi ya nguvu kabisa kwenye Biblia.
And so he's saying, when their hearts are troubled,
Na kwa hivyo anasema ya kwamba mioyo yao inaposumbuka,
that they should focus on that promise.
ya kwamba wanapaswa kulenga katika ahadi hiyo.
How about you, the church today?
Je, Vipi kuhusiana nanyi kanisa leo hii?
How about you, the nations tuned in right now? Brazil,
Je, vipi kuhusiana nanyi mataifa mnaosikiliza sasa hivi? Brazil, Korea Kusini, Finland, Sweden, Uingereza,
South Korea, Finland, Sweden, UK, United States of America, all throughout, and Canada,
Umoja wa Majimbo ya Marekani na kote kote hadi Canada, Marekani ya Latino, Australia, New Zealand, Asia.
Latin America, Australia, New Zealand, Asia. How about you?
Je, vipi kuhusiana nanyi?
Where should you be focusing your hope when this world is disintegrating before your eyes?
Je, ni wapi ambapo imani yenu yapaswa kulenga wakati ambapo ulimwengu huu unaharibika machoni penu?
He's saying that when this world is breaking down right before your very eyes,
Anasema ya kwamba wakati dunia hii inaharibika kabisa machoni penu, anasema
he's saying you ought to be focusing on the Messiah that is going to come back and take you.
mnapaswa kuwa mnamlenga Masihi ambaye atarudi na kuwachukua.
You ought to be tightening your preparation for that return, that rapture, rapturing of the church, come to take you to heaven.
Mnapaswa kuwa mnalenga kabisa kabisa na kukaza kujiandaa kwenu kwa ajili ya huko kurudi ili kuwachukua kwenda mbinguni.
Church of Christ, every time your heart has been shaken and troubled,
Kanisa la Kristo, kila wakati moyo wako unapotikiswa na kusumbuka,
have you found comfort in the fact that the rapture is near? Let me prepare.
je, umepata faraja katika kauli ya kwamba unyakuzi uko karibu, wacha nijiandae?
The Messiah is coming. Let me prepare. After all, this world is temporary.
Masia anakuja, wacha nijiandae. Hata hivyo ulimwengu huu ni wa muda mfupi.